Natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye unatufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Lina majina mengi. Linaitwa kuzimu ndogo ya duniani, lakini pia linaitwa SanPedro Prison. Lipo katika mji wa La Paz katika nchi ya Bolivia. Humu wafungwa wako huru sana, wako huru kufanya chochote bila kufuatiliwa na mtu yoyote, wala askari wala nani. Wanaishi pia na familia zao. Just imagine, ni gereza la kipekee, lakini pia wanafanya biashara. Na katika gereza hili kuna sheria kali zinazofanywa paitwe kuzimu ndogo ya dunia ama kuzimu ndogo duniani. Sheria gani hizo? Kitu gani ambacho kinawafanya watu hawa watambe? Historia ya gereza hili linaitwa gereza la SanPedro. Lipo katika mji wa La Paz magharibi mwa Bolivia. Hili ndilo gereza kubwa zaidi mjini humo, tofauti na magereza mengine duniani kote. Katika gereza hili kuna migahawa, kuna masoko, kuna viwanja vya michezo, kuna saluni na halina ulinzi wowote unaofuatilia wafungwa. Na katika gereza hili wafungwa wapo huru kuishi na familia zao, kununua chochote, wana uhuru wa kwenda popote wanapotaka. Polisi wapo ndio, lakini hawaangalii kabisa masuala ya wafungwa hao. Kuna zaidi ya wafungwa wapatao 3,000 katika gereza hilo. Humo wanaishi na wake zao, watoto zao, binamu, mjomba na shangazi na ndugu zao wote watakao. Lakini katika gereza hili limegawanyika katika sehemu 8 kulingana na hali ya maisha ya wafungwa. Kuna sehemu wanapoishi wafungwa maskini zaidi, lakini pia kuna sehemu wanapoishi wafungwa wenye kujiweza kimaisha. Sehemu hii inaitwa La Posta, ambapo wafungwa wanaishi maisha mazuri ya starehe, wanaangalia television, wana bafu, wana chumba binafsi, wanaweza wakaoga hata maji ya moto na kadhalika. Lakini sehemu zote hizi mfungwa atalazimika kulipia hadi dola za Kimarekani 1,500, sawa na mtonyo wa kibongobongo ama mtonyo wa Tanzania milioni 3.4 kuishi humo kwa muda fulani wa kifungo chake. Na hiyo pesa unatakiwa kuitoa baada ya kuhukumiwa kifungo ili kuweza kuishi humo kwa muda fulani wa kifungo chako. Inategemea umefungwa kwa muda gani, na ili uweze kupata pesa hizo za kulipia, wengi hutoka nje ya gereza hilo na kufanya biashara. Wengine huuza mboga, kubeba mizigo au hata kusuka nywele, bila kusahau hata kuwa kinyozi. Na katika gereza hili wafungwa wengi wanaishi na familia zao kama vile watoto wao pamoja na wake zao. Lakini pia ni ruksa kumchukua ndugu yako na kuishi naye hapa ama katika gereza hilo. Muhimu uwe na pesa tu za kuweza kukidhi ama kuweza kulipia hiyo dola za Kimarekani 1,500 ama pesa za Kitanzania milioni 3.4. Na katika gereza hilo kuna zaidi ya watoto wapatao 200 wanaishi na baba pamoja na mama zao ambao ni wafungwa wameweza kufungwa katika gereza hilo. Wengi wanasema maisha ya gerezani hapo ni bora kuliko hata maisha mtaani. Hakuna kiongozi au askari yoyote anayeingia kiholela humo, lakini kuna sheria kali sana ziliundwa na wafungwa hao hao wenyewe, na mfungwa akikiuka anaadhibiwa na wafungwa wenzake, na unaweza hata kuuawa. Ni sheria kali sana ambazo sheria hizo zinatafsiriwa kuwa gereza hilo linafananishwa na kuzimu ndogo ya duniani kama utakuwa ni mfungwa mwenye kukiuka sheria hizo ambazo zimeweza kuwekwa na wafungwa hao katika gereza hilo. Inaelezwa kuwa wafungwa hutengeneza hata dawa za kulevya kwa siri na kuziuza nje ya gereza hilo. Wafungwa wengi ni matajiri sana kupitia kazi hizo, na moja kati ya tukio kubwa ambalo lilishawahi kutokea katika gereza hilo mwaka 2009, mfungwa mmoja alijenga chumba chake juu ya gereza hili gorofani ili aweze kuutizama mji vizuri na muonekano wake kwa nje. Licha ya uhuru wote huu, kuna sheria kali sana zimewekwa katika gereza hilo. Ukikiuka tu utaomba ni bora ungefungwa gereza la Rwanda Mbeya, ama ungefungwa gereza la Segerea Dar es Salaam, ama ungefungwa Tanzania. Inasadikika gereza hili ni moja kati ya magereza yenye sheria kali zaidi duniani na sheria za hatari zaidi. Shukrani sana. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nazidi kukuletea fakti mbalimbali, fakti nzuri na fakti ambazo zishawahi kutokea, fakti ambazo zinaishi, fakti zenye maono. Vipi maoni yako kuhusiana na gereza hili? Kuna chochote ambacho unaweza kushare nami moja kwa moja? Usisahau kulike, kushare na kucomment kama kuna chochote umekipenda kutokana na gereza hili ama kutokana na fakti hii. Na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana. Kila siku tutaendelea kukuletea fakti na habari mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa wa kwanza kukujuza. Cha msingi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe. Bonyeza alama hiyo kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Nawashukuru sana Watanzania wote, na washukuru sana hata nyie ambao sio Watanzania ambao mnaendelea kutufuatilia kwa fakti mbalimbali katika chaneli yetu nzuri ya Zaleo TV.
Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Baki Nayo Hiyo Fact ya Zaleo TV.